Mashehe wangu, mwenyekiti wetu wa chama, mwenyekiti wetu wa kijiji, katibu, viongozi wote wa chama pamoja na serikali, mashehe kwa ujumla, vijana wetu wa madrasa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali na wasaa wa kukutana na kujumuika hapa hivi leo wakati kama huu. Lakini mashehe wangu, shukurani kubwa sana iko kwenu. Niwashukuru nyinyi sana kwa kulitengeneza jambo hili na mpaka leo tukafikia hatua tunasema ni ufunguzi. Niwashukuru kwa ushirikiano, niwashukuru kwa mshikamano, lakini niwashukuru kwa kulipokea vile vile. Maana ningeweza kulileta na nikasema sisi jambo hilo bwana hatuna haja nalo. Kwa hiyo niwashukuru sana. Na kila mmoja aliyehudhuria hapa ni mshukuru kwa kuacha mambo mengine makubwa akaweza kupata muda na kuja hapa. Wazee wangu, ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwayo hii Qur'ani tunayoinadi kuisoma na kuihifadhi ndiyo mwezi ambao ilishuka, na tukafaradhishiwa na tukasuniwa mwezi huu tusome sana Qur'ani, na tuna visimamo vingi vya usiku kwa ajili ya Qur'ani, na tukasuniwa na tukahimizwa sisi kwamba hebu himizaneni katika mambo mema na msaidiane katika mambo mema, wala msihimizane na kusaidiana kwenye mambo ya uadui na kuleta hasara duniani. Kwa hiyo na mimi mashehe niliamini kuhimiza jambo hili ni miongoni mwa mambo mema ambayo yanapaswa kuhimizwa, lakini yanapaswa vile vile tusaidiane katika kulihimiza. Kwa hiyo mashehe, maneno mengi mnayo nyinyi, wala mimi sitaki kupiga maneno hapa nikaharibu maneno mazuri ambayo shekhe aliyazungumza na maneno mazuri ambayo shekhe hapa aliyasoma ndani ya Qur'an. Naomba niwaase, nitoe wito kwamba jambo letu hili tuendelee kulienzi, na mimi mniombee dua na tuombeane dua sote, Mwenyezi Mungu aweze kutupa taufiki na nguvu ya kuliendea jambo hili. Sifanyi peke yangu, kuna na wenzetu nao waga tunawafata kwa sababu inahitaji uwezeshaji. Mwaka jana tulifanya kwa karibu milioni 20 hivi. Mwaka huu limesogea kidogo kwenda karibu mpaka milioni 35. Lakini tulivyowapelekea bajeti ile hakuna mtu aliyesema Akasema tumeipokea, tuachie tuifanyie kazi, na wengine angalau tuliwaambia tunahitaji kiasi fulani kwa ajili ya ufunguzi na shughuli kuweza kuendelea. Tayari tumeshapata. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika. Hakuna kitakachoharibika kwa sababu tumepata kama 11 hivi tayari tunayo mkononi. Kwa hiyo jambo letu mashehe linakwenda vizuri, tuwaombee dua na wale waliotoa, basi pale walipotoa Mwenyezi Mungu awaongezee 7 mara 70. Lakini wazee wangu, ndugu zangu wa Kiislamu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi tumeambiwa ndani ya Qur'ani, kutiba alaikum siyami kama kutiba alal ladhina min qablikum. Kwa hiyo tumefaradhishiwa sisi kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yetu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kufunga, lakini vile vile tuna wajibu wa kuhifadhi kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'an. Vijana wangu nyinyi mnaosoma, tujitahidi sana kusoma Qur'an. Mimi mashehe nitawapa kisa kimoja. Wakati nilipofaulu hapa, mimi nilisoma shule ya msingi Dongo, baadaye nikamalizia Kilindoni. Sasa tulivyokwenda sekondari, masomo yanabadilika.
Unatoka kusoma Kiswahili huku kule masomo ni kwa Kiingereza, hujui chochote. Lakini sisi ambao tulisoma Qur'ani tulipata wepesi wa kuyafahamu yale masomo kwa Kiingereza, kwa sababu sisi tushajua, tushaweza kuhifadhi, tunajua kuhifadhi. Kwa hiyo mimi ile biology daftari langu lile nilikuwa nalijua kichwani lote, notes zile nilizoandika mule zote ziko kichwani kabisa. Nikiandika hivi wala sijui ninachokisoma ni kitu gani, kwa sababu wala huambiwi maana yake wala nini. Unaona, naambia definition ya biology, na wewe unaanza what is biology? Biology is a study of living organisms, sijui na nini na nini, branches. Nalijua lote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sasa ukifika kwenye mtihani wala hupati tabu, kwa sababu utaulizwa neno lile, what is biology? Mention the branches of biology. Si una mention. Sasa wenzetu wale ambao hawajapita kwenye uwanja walikuwa wanapata shida sana. Sisi ukifika pale 100 kwa 100, 100 kwa 100 mpaka tumemaliza shule alhamdulillah, na tumekwenda hivyo. Kwa hiyo kitu gani ninachotaka kuongea hapa kwa ndugu zangu wanafunzi, man jitahada wajada, au sivyo? Tujitahidi sana kwenye Qur'ani, itaturahisishia vitu vingi sana vya mbele. Sasa hivi hapa hatuwezi kuona, lakini mimi hata kwenye masomo ya kisekula nasema yanakuwa rahisi zaidi kama mtoto ataanza kwenye nini? Kwenye Qur'ani. Kwa hiyo wazazi wenzangu nao vile vile tuhimizane, tuwapeleke watoto wetu madrasa. Hatuna kitu bora cha kuwarithisha watoto wetu isipokuwa ilmu. Mimi niwaambie, na ukitaka kupata taswira hiyo, mashehe, mimi mnaniona mimi nimetoka Dongo, si mtoto wa Dongo pale, si mtoto wa mvuvi. Hivi mimi kwa mtoto wa mvuvi angenijua nani? Yaani kwa hesabu tu za haraka haraka, maana yake mimi sina godfather. Kwa sababu bana yule unajua kwa vyovyote yule atakuwa na godfather. Sina godfather. Lakini mashehe, nimekwenda maeneo mbalimbali duniani, nimekutana na watu mbalimbali duniani, na wakati ule nafanya kazi na wazungu wale, nilikuwa nafika wakati mwingine website unawatukana makandarasi hao wa Hindi, wa China, unamtukana kabisa, unamwambia wewe mpuuzi, huna akili, kazi ndio umefanyaje? Lakini kutokana na nini? Na ilmu. Sio kwa sababu ya mtoto wa mvuvi au nilikuwa na godfather, kwa sababu wewe unajua kwamba ukuta ili unyooke ni lazima utumie pima maji kunyosha ukuta. Amejenga hakutumia pima maji, ukuta lazima utapinda tu. Ukifika unaangalia, bwana, hapa ukuta umepinda, hapa bomoa tena, we mpuuzi, na kesho sitaki kukuona hapa site. Muhindi, Mchina, Mzungu. Hey, tulikuwa nafanya kazi na kampuni moja ya Noremco, wanajenga ikulu pale. Tuliwafukuza wazungu. Tukaambia nyinyi mmekuja hapa wapuuzi, mnatuharibia kazi, kesho hatutaki kuwaona hapa site. Kutokana na jambo kubwa la nini? La ilmu. Sio kwa sababu wewe ni mzuri sana, mweupe sana au kitu gani. Tunafahamiana? Kwa tuwahimize watoto wetu kwenye masala ya elimu. Na sisi Waislamu swala la ilmu ni faradhi. Nadhani mashaikh iko sahihi. Ni faradhi kwetu sisi kutafuta ilmu, sio hiari swala la ilmu kwa Waislamu, kwa mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu kuhakikisha eneo hili nalo vile vile tunalisimamia vizuri. Basi nilikuwa na hayo machache mashehe wangu, ndio neno la ufunguzi. Kwa kadri mlivyolipanga, mimi nimeletewa ratiba liko sawa sawa. Tunajaribu kushauriana ile siku ya mwisho ya mashindano yetu kwamba shughuli yetu tuifanyie wapi. Kuna wenzetu waliomba, maana nilizungumza hata wizarani, ndugu yangu huyu yupo hapa, katibu wangu, nilizungumza hata wizarani pale, wenzetu wa VETA, taasisi yetu ya VETA ilisema shughuli ya ufungaji au ile siku ya mwisho shughuli yetu tukaifanyie kwenye kile chuo chetu cha VETA, lakini tunataka tufanye mambo makubwa pale matatu.
Kama tutaafikiana kufanya pale. Jambo la kwanza ndio itakuwa ni hitimisho la shughuli yenyewe, lakini jambo la pili tunataka tumuombee dua Mheshimiwa Rais katika kipindi chake cha miaka miwili cha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na itakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tufanye dua kubwa kumwombea Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la tatu ni kufuturisha jioni yake. Kwa hiyo bado tunaratibu vizuri, kama litakuwa limekubalika, tunaweza shughuli yetu tukaenda tukaifanyia pale. Lakini tutapata fursa sasa na watu kuona mazingira ya chuo chetu, tukatangaza chuo chetu ili hata vijana wetu wanaweza wakaanza kupata taaluma mbalimbali pale, kwa sababu chuo karibu 97% sasa kimekamilika, na tumepata baadhi ya walimu ambao huenda nao vile vile siku hiyo tutakuwa nao. Kwa hiyo kama mtaridhia, tunaweza tukaifanya maeneo yale ya pale badala ya ule utaratibu wa kawaida wa kufanya mjini. Najua kuna baadhi ya watu watasononeka, lakini mtaangalia nyinyi namna bora ya kufanya.